Kulingana na mchezo uliochezwa leo kwa upande wa technical.
Awali yote, salamu alaykum. Nitakuwa na maneno machache tu kidogo kwa sababu mpira umeshakwisha na naamini nyinyi mlikuwa mashuhuda, mechi mmeiona na imeshakwisha. Kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kupata matokeo haya na kuelekea fainali. Mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ilikuwa ngumu. Nilisema awali toka jana kwamba tunakuja kwenye semi final, naamini ilikuwa ni mechi ngumu ambayo ilikuwa na ufundi mwingi. Tulikuwa tunacheza na timu na wachezaji wazuri na wachezaji ambao wako more experience, kwa hiyo tulijua kwamba kulikuwa kuna kazi kubwa. Kwa hiyo hata kwenda dakika 120 sijashangaa. Lakini yote kwa yote nashukuru kwamba vijana wamefanya kazi. Mwisho wote tumepata matokeo mazuri, tunakwenda finali.
Kushindwa kuziconvert kwa mabao.
Ni kweli kwenye mpira kuna mambo mazuri na mapungufu. Kwa hiyo nafikiri nikiri kwamba hilo ni moja la pungufu ambalo ninalo. Kwa hiyo yale mazuri tuenda kuyafanyia kazi yale mazuri zaidi, na yale mapungufu tuenda kuyafanyia kazi. Kama si kuyaondoa kwa asilimia kubwa, basi tuyaondoe kabisa, ili mwisho ya yote, kutokana na swali lako, basi tufanye vitu kutengeneza nafasi tuzitumie kwa kufunga.
Mguu mmoja kimataifa, mnakwenda fainali dhidi ya Young Africans hapa Arusha Julai 2.
Ndio.
Kipi tutegemee kwa Coast?
Tutakwenda kushindana. Final is a final. Umeshasema ni finali ya kwenda kugombea ubingwa. Tuenda kujiandaa, tunacheza na timu nzuri. Yanga ni moja ya timu nzuri katika ligi yetu na ndio inaongoza ligi. Ina wachezaji wengi wenye uzoefu, wachezaji wengi wenye uelewa. Kwa hiyo naamini kabisa tunaenda kucheza na timu ambayo ina uzuri. Kwa hiyo kubwa ni kwenda kujipanga jinsi gani kwenda kucheza nao. Hilo ndilo kubwa.
Mwalimu, mnaingia fainali na
Kwanza tupate afu ndio tuseme. Kama ile ya jana nilisema hatuwezi kutafuna karanga huku tutapiga mruzi. Tukatafune karanga kwanza afu kishafika wakati wa mruzi tutapiga.
Swali moja la mwisho.
Kuwatumia wachezaji 13 si dhambi. Kwa hiyo ilikuwa ni halali, sio dhambi. Si kwa wachezaji wengi lazima kutumia. Unatumia mchezaji inapobidi kufanya hivyo. Na ndio maana nilikuwa nimewavalisha wale. Wale ni wachezaji wangu. Kwa hiyo waliotumika walikuwa ni sahihi kutumika na si dhambi kufanya hivyo.
Asanteni sana kwa kushiriki.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.